Mashabiki wa Simba ni kama hawaelewi hivi. Kila wakitazama updates za klabu wanajikuta wanakuna vichwa. Thank you za Miquissone, Saido Ntibazonkiza na Henock Inonga zinatoa ukakasi mwingi. Kila wakivuta picha ya Simba ijayo bado haiji vizuri, haipo clear, ina ukungu, na hizi tetesi za Chama kwenda Yanga ndio zinafanya taswira ya Simba ijayo ikose hamu ya kuitazama mara mbili. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anawaambia wanasimba wasiogope wakiona nyumba yao ya zamani inabomolewa ili kujengwa nyumba mpya. Maneno haya yana maana kubwa sana kwamba Simba msimu huu panga lake ni kali mno, litafyeka wachezaji wengi na kujaribu kuanza upya. Swali, je, kuanza huko upya kimalengo kutaendana na kiu ya wanasimba? Yaani unaposema unaanza upya, je, bado una malengo ya kubeba ndoo ya ligi kuu au ile ya CRDB Federation Cup na japo kufika nusu fainali shirikisho Afrika? Au kuanza upya ni kujitafuta tena kwa misimu miwili kabla ya kurudisha malengo makubwa? Uchambuzi huu utatoa majibu juu ya hili. Nitakwambia kwa hiki kinachoendelea, Simba ijayo itaonekanaje? Simba ijayo malengo yake ni yepi na itakuwa na makali katika maeneo gani? Mwishoni kabisa nitakwambia Simba imara ya kubeba taji la kimataifa ni ile inayojengwa upya kuanzia kwenye msingi wake au ni ile inayofanyiwa marekebisho katika baadhi ya maeneo. Uchambuzi huu umepewa shavu na Peregrino Sanitarium Clinic. Kama unasumbuliwa na magonjwa kama kisukari, presha, uzito mkubwa, una matatizo ya uzazi kama kukosa mtoto, kuharibu mimba, matatizo ya hedhi, unaumwa pumu, unabanwa na kifua, una magonjwa ya figo, magonjwa ya ini na magonjwa mengine kama haya, basi wasiliana na Peregrino Sanitarium leo kwa uhakika wa tiba. Namba zao ni 0747805550 au 0658551955. Nikwambie tu kuwa bei zao ni nafuu mno, sawa na bure. Peregrino Sanitarium Clinic, hawa ndio suluhisho la magonjwa yote sugu. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Asili ya maamuzi ya Simba mpya. Acha tujiulize pamoja, unadhani ni kwa nini Simba haikufanya mabadiliko makubwa ya kikosi kama haya msimu uliopita baada ya kukosa taji la ligi kwa mara ya pili? Haya ni majibu tosha kuwa kukosa mara tatu mfululizo ni too much, lakini baya zaidi ni kasi ya Azam FC baada ya kushika nafasi ya pili. Msimamo wa ligi kuu msimu huu umeleta mengi sana, likiwemo vuguvugu la maandamano ya wanasimba, vuguvugu la kujiuzulu kwa viongozi upande wa mwekezaji na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Bwana Try Again. Licha ya Simba kubeba ngao ya jamii na kombe la Muungano, lakini ukweli ni kwamba kukosa ubingwa wa ligi kuu na CRDB Federation Cup inatesa zaidi. Ni dalili ya kwanza ya kuwa na timu dhaifu. Kuyakosa mataji haya mawili ni kufeli kukubwa. Hii ndio imeleta kiu ya mabadiliko. Uongozi wa Simba unaamini kama kuwa na wachezaji wale wale walioshindwa kuleta mataji makubwa mawili kwa misimu mitatu mfululizo ni kuendeleza makosa. Ukiachana na sababu hii, sababu nyingine kubwa ni takwimu nzuri baada ya kuondoka kwa Abdulhak Benchikha, ambapo timu chini ya Juma Ramadhani Mgunda ilionyesha uhai na ari ya kupambana. Katika mechi 9 alizosimamia Juma Mgunda, ameshinda mechi 7 na kutoa sare mechi 2. Na jambo la kuvutia zaidi, katika mechi hizo alikuwa akiwatumia wachezaji wengi vijana ambao chini ya Benchikha hawakuwa wakipata namba. Wachezaji hao ni kama Ladack Chasambi, Edwin Balua na Israel Patrick Mwenda. Hii nayo imeleta chachu mpya, imechangia pakubwa juu ya taswira ya Simba ya msimu ujao kuwa na damu changa zaidi. Juma Mgunda ameuaminisha uongozi kama Simba ikiwa na vijana wengi itakuwa ni timu ya wachezaji wenye kiu ya kufanikiwa, wapambanaji na wanaofundishika. Je, malengo ya Simba msimu ujao ni yepi? Kwa usajili unaoendelea sasa hivi, kwa jinsi pia Simba inavyoacha wachezaji wake, unaweza dhani malengo ya Simba msimu ujao ni madogo, kwa maana ya kawaida ya wastani, lakini ukweli ni kwamba malengo ya Simba hayajawahi kuwa ya wastani. Msimu huu ni makubwa kama yalivyokuwa kwa msimu uliopita. Kilichobadilika ni approach ya jinsi ya kuyaendea malengo husika. Simba inawaza kurudisha mataji mawili yaliyopotea kwa misimu mitatu sasa, CRDB Federation Cup na Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kwa kuwa msimu huu timu ipo shirikisho, basi ni kipimo kizuri cha kuwa na malengo ya kufika nusu fainali kabla ya fainali na hata kubeba ndoo. Approach ya msimu huu ni kujaribu damu changa, ni kujaribu kuleta ari ya upambanaji katika timu. Hili linaakisiwa na aina ya sajili zilizofanywa na klabu. Mchezaji kama Lameck Lawi ni mfia timu, Mzamiru Yassin ni kiungo mbweha, Israel Patrick Mwenda ni mfia majukumu, Kibu Dennis ni mkandaji, Jackson Onditi ni motivation speaker mzuri. Kiufupi, Simba inajaribu kukijenga kikosi chake.
Chini ya wachezaji wapambanaji, wazee wa kazi kazi. Simba inataka kuwa na timu ya wachezaji walio tayari kuipigania nembo ya klabu, sio wale wanaotaka kunufaika na klabu huku klabu kama klabu ikishindwa kunufaika nao. Mchezaji kama Henock Inonga Baka kweli ni beki mzuri, beki kiongozi, lakini hakuwa tena na mapenzi ya Simba, hivyo kuuzwa au kuachwa lilikuwa ni wazo zuri kwa maslahi ya klabu. Je, Simba itafanikiwa kurudisha makali yake? Approach ya kuirudisha Simba ile tunayoifahamu, Simba ya Aussems, Simba ya Sven, Simba ya Gomez, Simba yenye uhakika wa matokeo kwa kila mechi inayocheza, Simba inayowaza mbali, Simba yenye malengo makubwa na msuli wajapo kuonyesha nia ya kuyafikia malengo hayo. Chini ya uwekezaji mzuri wa Mohamed Dewji, Simba inaweza kurudi haraka haraka kama zamani tena kwa kutumia rasilimali zilizopo. Hii itatokana na ukweli kama uwepo wa vyanzo vya uhakika vya mapato kwa klabu huamsha morali kwa timu nzima, nguvu ya kupambana huongezeka zaidi. Lakini pia naamini hata hizi kelele ni matokeo ya matokeo mabovu. Simba ikianza vizuri kwa matokeo mazuri, basi hata hizi kelele zitaendelea kuwa historia. Mashabiki watasahau kabisa shida zao, watakachowaza ni kutwaa ubingwa na kurudisha furaha iliyopotea. Hili nalo haliji kirahisi. Wanasimba wanahitaji mshikamano, umoja na kujituma. Viongozi ni lazima wahakikishe wanakuwa pamoja zaidi kuliko vipindi vingine vyote. Upande wa mwekezaji na ule wa wanachama kupitia bodi ya wakurugenzi, wote wanatakiwa kuwa kitu kimoja, kama ambavyo kauli mbiu ya klabu inavyosema, Simba nguvu moja. Ukiachana na mambo haya mawili, jambo lingine la msingi zaidi ni kuhakikisha Simba inakuwa kamili kabla ya pre-season kuanza. Kuwa kamili maana yake ni kukamilika kwa vitengo vyote kuanzia benchi la ufundi na maeneo mengine ambayo yalikosa wataalamu. Ni ajabu kuiona Simba inaenda kuweka kambi Misri bila kocha mkuu, bila kocha wa viungo au kocha wa magolikipa. Ni aibu, ni ngumu sana kuiona Simba ile iliyopo vichwani kwa wengi. Lakini pia klabu lazima ifanye usajili kutokana na mahitaji yaliyopo, sio kusajili tu ili mradi kuwa na wachezaji. Lazima klabu iangalie balance ya kikosi na upana wake katika maeneo mbalimbali ya uwanja kiuchezaji. Zile habari za kujaza mawinga kikosi kizima nazo haziwezi kuifikisha Simba kule inakotakiwa kufika. Mwisho kabisa, lazima tukubali kuwa chanzo cha mabadiliko chanya ya Simba ni lazima yaguse msingi wake, kwa maana ya nguzo imara za klabu ikiwemo katiba ya Simba, ambapo mchakato wa mabadiliko na mfumo wa uendeshaji wa klabu ni lazima ukamilike kwa wakati na kwa haraka. Lakini pia ni muda muafaka wa kuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye ni mbobevu wa masuala ya kiufundi kuliko kumtegemea CEO kuwa ndio kila kitu. Badala yake CEO awe na kazi kubwa ya kuhakikisha klabu inakuwa na vyanzo vingi na vizuri vya mapato. Masuala ya ubora wa kocha au udhaifu aachiwe mkurugenzi wa ufundi. Huu ndio mgawanyo mzuri wa madaraka, lakini pia ndio mfumo unaotumiwa na vilabu vilivyofanikiwa zaidi duniani. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, umeanza kuiona taswira ya Simba ijayo? Hakikisha una subscribe kwa sababu kuna uchambuzi mzuri zaidi ya huu unakuja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.